To my channel. And also press this bell icon.
Hela. Kila mtu anapenda kula vizuri, kila mtu anapenda kuvaa vizuri, tatizo. Kila mtu anapenda simu nzuri, tatizo pesa. Do you have a money? Umeelewa?
Kama huna kabebe.
We mwangalie huyu mwamba huyu. Wachezaji 7 na 8 anakuja anatangazwa leo saa 12. Namsikia magoli hatujamaliza.
Bwana Magoli anasema bado sasa.
Okejepha MVP. Si ndio? Wapi? Nigeria.
Nigeria.
Dola 350,000. Joshua Mutale dola 270,000. Umeelewa? Power Dynamo.
Baadaye na Zambia.
Haya, tuje Veb dola 350,000. Umeelewa? Angola moja hiyo. Tunakuja yule nani? Karabu Sentaf, beki bora wa ligi ya nini? Ya Ivory Coast. Dola 280,000. Sijui umeelewa? Unakuja Jean Charles, MVP wa Ivory Coast. Sio anaenda kuchukua MVP mzee. Mwaka jana watu walichukua MVP mzee, MVP babu ana miaka 34. Sisi tumechukua MVP afu mdogo. Yaani usajili tuliofanya sisi kama alivyofanyia yule Kipre Junior na Bakhresa na Azamu yake. Na sisi ndo tulichofanya. Umeelewa bwana? Jean Charles. Hoa. Umeelewa? Dola 400,000. Ngoma ilikuwa inatakiwa Uturuki, watu wakazuia.
Dola laki nne unazungumzia pia.
Ehe. Haya, twende wapi? Twende Kongo. Tumeingia tumeenda kuchukua namba 3 wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Kama ulimwangalia kwenye AFCON ipo clip amekumbatiana na nani Ashraf Hakimi baada ya kumaliza mechi na nani? Na Morocco. Yule ndo namba 3 wa timu ya taifa ya Burkina Faso na kina Aziz Ki. Yule dogo anamjua Aziz Ki vizuri. Miaka 22. Wewe unaweza kuchukua mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso ambao waliocheza mpaka robo finali. Hapo anasingizia yule Boka eti ndo yule Boka yeye ndo alikuwa sabu wa huyu jamaa. Huyu jamaa ndo alikuwa anaanza. Umeelewa? Sema sometime ndo alikuwa anapishana huyu moja huyu mbili, huyu moja huyu mbili.
Ila wote wanapata
Lakini huyu ndo alikuwa anapata nafasi kubwa na ndio maana ameitwa timu ya taifa. Na alikuwa MVP, yani beki hapo alikuwa MVP kwenye ligi yao wakati anatoka wapi? Umeelewa? Anatoka nani wapi? Burkina Faso. Ndo ananunuliwa anaenda wapi? Anaenda Kongo. Haya, twende kwa Hamza, Super Sport ya South Africa, ligi namba 3 barani Afrika. Umeelewa? Miaka 22. Na ukija kwenye ligi yetu hapa tumechukua mtoto wa miaka 18, mchezaji mdogo kuliko wachezaji wote ligi ya Tanzania, Mashaka. Tumeenda tumeng'oa Kevin Kijili, fullback ya hatari. Yaani mlisi wa Kapombe, ukimtoa Kapombe hakuna fullback mwingine Tanzania zaidi ya Kevin Kijili. Anashambulia, anajua kukaba, ana mapafu ya mbwa. Umeelewa? Nataka nikupe kodi, kuna Aweso Aweso na fundi wa mpira, yani tukishashinda anatakiwa ingie fundi pale afanye mambo yake. Ana vitu vya hatari. Umeelewa? Hiyo ndio timu ya Simba. Kuna Kagoma miaka 24. Kiboko ya Aziz Ki mpaka anatolewa ndo Aziz Ki anapata goli mechi na EF ya nusu finali. Sasa wewe unafahamu sasa Yusuf Kagoma. Na alimtangaza hawa miezi miwili nyuma kwamba ni mchezaji wao wamemsajili. Watu wameenda wamerudisha visenti vyao, watu wamechukua wametia mpunga mwingi, tumebeba Kagoma.
kumbe Kagoma kusaini upande wa pili kama jina lake.
Kagoma kama jina lake vile. Umeelewa? Kaambia mimi siwezi nikachezea Yanga. Visenti vyenu hivi. Bosi wake alikuwa anamng'ang'aniza aende kula, akamwambia hiyo wewe utaenda, hiyo hela chukua wewe, utaenda kucheza wewe. Mimi siendi. Kaenda zake Simba.
GB 64.
Umeelewa? Ukija Ayubu Lagrade golikipa miaka 23. Hossein Abeli miaka 22. Ali Salim miaka 21. Sasa kuna mchezaji mzee. Yaani wazee watu wazima pale. Yaani ndo anahesabika watu wazima, ndo tuseme wachezaji wenye umri mkubwa ndani ya Simba ni Fabrice Ngoma miaka 29, 28, 29. Shomari Kapombe 29. Chabalala 27. Hao ndo wakubwa hao, na Mzamiru Yassin 28. Hao ndo watu wazima yani katika kikosi cha Simba. Sasa unafikiri hapo kuna mchezo? Hapo hakuna, kuna commitment ya kitoto hapo. Umeelewa? Kwa hiyo msimu huu tuna jambo letu.
Na tushajua sasa hivi washaanza kutafuta tafuta majina ya wachezaji wetu, waanze kuwatia kwenye vibuyu waloge. Hizo taarifa tunazo na viongozi tumeshawaambia. Msimu huu tunapiga kitu kinachoitwa albadili. Tutaondoka na mtu hiyo.
Atakaye hujumu Simba.
Na kwamba atakayehujumu Simba tunaondoka naye. Umeelewa?
Wana Simba mnamjapania kweli kweli.
Na msimu huu msimu wetu. Hawa walikuwa wanatumia vigezo vya kuwatengeneza wachezaji wetu. Na msimu huu tumestuka, wanatafuta majina ya wachezaji wetu, na hilo swala tushawaambia viongozi kwamba bwana, hapa kuna 1 2 3 kwenye magrupu yao, taarifa tunazo. Wani wajue kabisa wana Yanga, taarifa tunazo, wana mtindo wa kuwaloga wachezaji wetu, na sasa hivi wanatafuta majina ya wachezaji wetu. Na benchi la ufundi hilo watuvuruge. Mwaka huu havurugwi mtu. Umeelewa? Boss karudi. Ndio maana tukakwambia ubaya. Ubaya nini?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Unajua maana yake? Ubaya ubwela tafsiri yake. Umeelewa? Yaani utakachonitendea, yani comes around goes around in English.
What comes along, eh?
Comes around goes around. Utakachonitendea na mimi nitakutendea hicho hicho.
Wakikuloga
Ukiniloga na kuloga. Ukicheza mpira tunacheza mpira. Ukinunua mechi tunanunua mechi. Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Ukilala makaburini tunalala makaburini.
hiyo ndio
Yaani ndo ubaya ubwela msimu huu.
mimi ile nilijua Ahmed Ally ameitamka tu kuhamasisha, kumbe mna maana yenu bwana.
Wewe ubaya ubwela maana yake kivyovyote. Yaani vyovyote unavyotaka tunakwenda. Ndio maana neno ubaya ubwela. Yaani ukitufanyia ubaya na sisi tunakufanyia ubaya. Yaani kwa hiyo vyovyote utakavyofanya si it's okay, we going to do like you do, you did. What you do? We are going to do. What you did we are going to do. Yaani ndio msemo wa mwaka huu. Hatuna utani. Yaani ligi ya mwaka huu ni do or die.
Ligi yote sio mechi moja tu.
Ligi yote ni do or die, na ndio maana hatakiwi mchezaji mwenye injury. Ndio maana umeona Kramo kashapona, lakini watu hawamwamini kwa sababu ya slogan ya timu. Kamba tulioshika sio kamba mchezo mchezo. So uje humu mara kidogo umeanza kutenguka tena, humu hamna. Humu wachezaji wote wamepimwa afya. Umeelewa?
Upande wa pili bwana wanamzungumzia sana Debora. Ukiangalia jina hili wengi wanamzungumzia Debora, Debora. Umeona utani unaendelea. Ukutana na shabiki wa Simba na kuita Debora, hii vipi?
Yule anaitwa Dev Fernandez. Debbie Fernandez. Sio Debora. Debora ameunganisha wao. Si huku si wana Joyce. Walikuwa na Joyce. Sasa wanataka walipe kisasi na sisi kwamba tuko naye tuna Debora. Huku yule anaitwa, yani lile neno likitamkwa linatamkwa Devs.
Debora inatamkwa Devi.
Debs, Debs, Debs. Debs Fernandez. Sio Debora. Unaelewa? Yule au kwa kifupi unaita Debbie. Debbie Fernandez ndio jina lake. Ndio wana Simba tunavyomjua. NSSF wale. Wachezaji wa mafao ndio wachezaji waliokuwa upande wa pili.
Lakini vyuma vile vitatu Pacome, umeona pale Chama, Aucho pale, Aziz Ki.
Mi pale labda mtu ambaye yani naweza nikamappreciate kwenye mpira ni Azizi. Umeelewa eh? Lakini hao wengine hao, wale wengine wale wanacheza mpira wana stamp kila miguuni, kwenye mapaja, kila sehemu mpaka kwenye pua. Wale wengine tayari umri wenyewe ushafika. Pacome miaka 34, 35. Afadhali Azizi anaitafuta 30 kidogo, at least anaweza akanisumbua kichwa. Yule 30, 31 Azizi. Chama 36. Haya, huyu ukijaribia Aucho 38, anaitafuta 37, 38. Sasa wewe hapo mtu utamuogopa nani? Wale wazee.
Wanasema mmesajili under 20 bwana. Wanasema mmesajili under 20 sasa.
Ndo vijana. Kwani timu ya taifa ya Spain ipoje? Kuna mchezaji mwenye miaka 25 timu ya taifa ya Spain. Alafu finali anacheza nani? Kombe la Euro.
Hispania na England.
Sasa angalia timu ya taifa ya England, angalia na huku. Wewe unavyofikiri England atachomoka pale? Kina Harry Kane washazeeka wale, kina Rashford wale. Huku kuna watoto, kuna yule Nasri sijui nani kale katoto kale.
Miaka 17 hiyo.
Miaka 17, 16. Watoto miaka 18, 19, 20. Ndio mpira sasa hivi. Mpira unahitaji wa vijana wadogo, kwa sababu mpira sasa hivi unahitaji commitment. Hauhitaji talent. Mpira sasa hivi kukimbia, kaa kwenye nafasi, unakaba saa ngapi, unatumia nafasi saa ngapi. Ndio mpira sasa hivi. Mpira sasa hivi hauhitaji dandana, sio mpige mtu kanzu che tobo, havikusaidii. Watu wanataka matokeo, watu wanataka kunyavu. Yaani weka kunyavu afu zuia. Ndio mpira wa sasa hivi, hauhitaji talent. Mpira wa sasa inahitajika commitment. Na commitment inatolewa na vijana.
Sasa una miaka 36 she. Mfano yule Aucho ana miaka 38. Anakutana na Okejepha. Okejepha miaka 20, MVP wa ligi ya nini? Ya Nigeria. Hivi atamweza kweli? Haya, Pacome namba 8 anaenda kukutana pale katikati na Vebi. Vebi Fernandez miaka 23. Kuna usahihi hapo? Ndio maana hiyo mechi tarehe 8 mimi naisubiri kwa hamu, naita kazi na umri.
Huku umri
Kazi na umri. Watu wanaenda kupimwa umri wao. Una miaka mingapi? Inawezekana hata 36, 35 wameongopa. Sasa tunaenda kufanya vipimo. Carbon 14 inaenda kutumika kwenda kuangalia mifupa yao ina umri wa kiasi gani.
Carbon 14 ya kwenye history.
Kwenye history ndio inaenda kutumika. Umeelewa? Tunaenda kuangalia umri wao.
Bwana, nimepata baadhi ya mashabiki wanauliza umri na kazi. Hebu tufafanulie kidogo. Wengi wamehoja umri na kazi ni nini hiki?
Kazi na umri, naposema kazi na umri, maana yake kwamba kuna umri fulani ukishafikia, akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Si umeelewa? Mpira wa sasa unahitaji commitment. Na commitment inatolewa na vijana wenye utimamu wa akili na mwili. Umeelewa? Wewe ukishakuwa mtu mzima hivi, kati ya mzee na kijana yupi ambaye anaweza akivunjika kwa mfano anaungika haraka? Kijana, si ndio? Sasa wazee mifupa ishachoka, tafsiri yake. Umeelewa? Mifupa ishafanya nini? Imeshachoka. Na huwa akiumia hawa miezi 4 5. Si umeona Pacome? Kaguswa kidogo tu mechi na Azam, kakaa miezi 2. Khalid Aucho kaguswa kidogo kakaa miezi 2. Sijui umenipata hapo? Chama yeye kumgusa inakuwa ngumu, ana mtindo wa kurukaruka, lakini kwa Yanga akiruka vile atamtukana. Simba tuna uvumilivu. Alikuwa akiachia mpira akimwachia mtu si poa tu, asiumie Chama wetu. Kwa Yanga bwana, akimwachia mtu mpira wakafungwa. Yanga nakwambia Yanga hawaelewi. Atakoga matusi yule, ataikumbuka Simba. Yaani amshua. Umeelewa? Ndio Yanga walivyo. Chama ataikumbuka Simba. Mkude si huyo kaenda katumika msimu mmoja sasa, sio amemwacha. Wanakwambia mlevi hatuna mpango naye, tayari kashaisha samani. Wanachukua wachezaji wetu kuwatumia kujua siri zetu. Wakishawatumia msimu mmoja wanamwacha. Mkude sio shamwacha tayari. Kwa hiyo kazi na umri maana yake tunaangalia umri. Wachezaji uliokuwa nao na wachezaji waliokuwa nao mwenzio. Umri unaendana? Watu wanaenda kupimana umri. Ndio maana nikaita kazi na umri. Yaani huko NSSF, huku first appointment player. Halafu tutaangalia sasa hapo kwenye kiwanja nani ana uwezo wa kutoa commitment iliyokuwa ya hali ya juu.
Ni kama mashabiki wa Simba kila unayezungumza naye ana imani kubwa na kikosi hiki ingawa hakina muunganiko. Kuna wasiwasi kwamba muunganiko unaweza kuwa pia ni sababu?
Kaka, timu ya taifa wachezaji wanatoka mataifa, ligi za mataifa mbalimbali. Wanaitwa kwa timu ya taifa, wanakaga kambi miezi 6. Siku hii siku 3 au wiki. Tayari timu ishapata muunganiko na wanacheza mpira kuliko vilabu. Tatizo wewe wachezaji uliosajili wana viwango vya aina gani? Na wakati unasajili pale umeangalia falsafa yako? Unataka kucheza mpira wa falsafa gani? Kwanza kitu cha kwanza kwenye usajili, angalia sifa za usajili. Kwanza timu yoyote kabla haijafanya usajili inaangalia falsafa yake. Utaangalia falsafa kwa aina ya mwalimu uliokuwa naye na nature ya timu yako, klabu yako inacheza mpira wa aina gani, na mwalimu uliomleta anaendana na ile falsafa, na wachezaji unaowaleta wanaendana na ile falsafa. Kwa hiyo kila mchezaji aliyosajiliwa pale maana yake yuko kwenye falsafa ya Simba. Umeelewa? Yuko kwenye falsafa ya Simba ulioamua nayo kwenda msimu huu, na ndio maana ameleta mwalimu wa design ile. Mwalimu wa design ile anahitaji mpira wa mbio. Mpira wa mbio inahitaji kina Joshua Mutale. Mpira wa mbio inahitaji kina Vedi. Mpira wa mbio inahitaji kina Mukwala. Mpira wa mbio inamhitaji Kibu Dennis. Mpira wa mbio unamhitaji nani? Abakari Hamza, inamhitaji Shabu, inamhitaji Shemaroni, wachezaji wadogo wenye umri mdogo wenye kukimbia muda wote. Inamhitaji mtu mmoja anaitwa Okejepha katikati. Inamhitaji mtu anaitwa Jean Charles. Umeelewa? Hao amba wote ni mbio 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 mbio. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna swala muunganiko she. Muunganiko kama tungekuwa tumeokota okota, wale wachezaji wote ni ma MVP. Kwanza wana akili timamu, akili zao zinafanya kazi, afu vichwa vyao bado ni vichanga. Vina uwezo wa kuadapt. Yaani vina uwezo wa they have ability to adapt techniques and they going to use it on the pitch. Sasa mimi nina wasiwasi gani? Mpira wa sasa hivi, yaani mpira wa sasa hivi ukitaka kucheza. Umeelewa? Take techniques from the coach. Umeelewa bwana?
Yaani you must have energy. Umeelewa bwana? Alafu jicommit. Ndio mpira wa sasa hivi. Chukua mbinu za mwalimu. Changanya na energy yako na akili yako. Zitumie hizo mbinu kwa kumwaga jasho lako uwanjani. Unaenda kufanikiwa kwenye mpira. Ndio maana umeona Spain ikamsumbua Ufaransa. Ingawa Ufaransa na wachezaji wengi wenye talent, kina Kolo Muani, umeelewa bwana, kina Mbappe, kina Marquinhos, wote si wapo Ufaransa. Lakini mwisho wa siku kachezea chuma nani? Hii kutumia Spain wachezaji wote wale watoto wote wageni wale wamepandishwa kutoka chini. Timu ya under 20. Wengi wametoka under 20 wamepandishwa timu ya taifa kubwa. Lakini mwisho wake ile ndio imeenda kucheza finali Ufaransa. Ina Mbappe, mchezaji ambaye alivunja rekodi ya usajili duniani. Kambwa kaa kule nusu finali na kutosha wewe. Dogo mwa miaka 16 17 ndo anaenda finali. Na sio anaenda finali, alikuwepo tu uwanjani anazunguka. Ndio aliwafanya Wafaransa walale na viatu. Ufaransa katangulia Kolo Muani, mtoto kaja akasawazisha. Alafu katoa assist, imepigwa chuma ya pili. Alafu yuko dimbani. Chini yupo, juu yupo, katikati yupo. Mpira huo unahitaji vifua. Sasa wale Chama anaweza. Chama yeye muandae muweke kwenye box tu pale. Akae avizie vizie, uje ndo atoe pasi.
Anavizia tena?
Hey. Sasa ukikaa kwenye box tu si sana mviziaji. Chama ninayemjua mimi, Chama kipindi kile assist 20. Magoli above 10. Anahusika kwenye goli 30 plus. Chama sasa hivi ana goli 6, ana assist 5. Alafu wewe bado unamng'ang'ania Chama. Ndio maana kwamba hii NSSF timu ya mafao, watu wanakuja kuchukua. Mkude si unaona kaenda akachukua mafao. Yule nani Okra Magic kaja akachukua mafao. Wao wanaondoka. Na Chama kaja akachukua mafao. Naye atafanya nini? Ataondoka. Sisi tunasajili wachezaji wa kuwatumia misimu mitatu minne mbele. Yaani atupe leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo ndio wachezaji tunawasajili sisi.
Sio kwamba leo kesho.
Na wachezaji sio kama Yanga hawataki hela. Hawa wachezaji wenye umri huu wanahitaji pesa. Wewe umeshaona Yanga katoka, Yanga usajili wake ametoka nje ya Tanzania zaidi ya yule Mkongo walopoa kwa mkopo. Naye aonekane ili auzwe. Nitajie mchezaji mwingine walomsajili Yanga. Wote ni wachezaji waliocheza hata kama ni wa nje wamecheza hapa Tanzania wa kuokota okota. Baleke kaja timu ana. Yule Kabuya si alikuwa Singida yule. Yep. Si Singida alikuwa anacheza hapa. Kwani sisi nikishatukuta kwa Coast tukaenda kumsajili Vincent Akbar. Mchezaji wa nje akishaanza kucheza vilabu vya hapa ndani anakuwa ni kama Mtanzania tu. Umeelewa?
Labda kwamba hawana uhitaji wa mchezaji mwingine.
Sio hawana uhitaji, hawana hela. Wewe babu, hivi wewe usimuhitaji Okajefa. Timu mtoto ana miaka 20.
Bana, hatujapata nafasi ya kuzungumzia michuano ya kombe la shirikisho lakini pia Champions League. Tumeona Simba mnaanzia raundi ya pili, wenzenu wanaanzia raundi ya kwanza kabisa. Nafasi ya Simba unaiona hapa ikipenya kwa timu ambayo imepangiwa? Aidha uhamiaji au liga.
Bingwa FA ya wa Libya na au kate na huyu uhamiaji wa Zanzibar. Umeelewa? Pale sisi tushaenda tayari makundi.
Yaani pale mshindo wenyewe.
Tushindwe wenyewe pale tushaenda makundi.
Vipi watani wenzenu wanaenda na Vitalo ya Burundi?
Sana mtani naye vile vile atapita tu. Vitalo sidhani kama anaweza akamzuia Yanga.
Hawezi akamzuia.
Sidhani kwa Vitalo niliona mimi mwaka jana inaweza isimzuie Yanga. Labda kama wamefanya uwekezaji msimu huu. Kama wamefanya uwekezaji wanaweza wakamzuia, lakini Yanga mimi na wasiwasi na raundi ya pili, mechi ya pili ndio inakuwa ngumu. Hizi mechi za awali huwa mara nyingi zinakuwa hazina nguvu sana.
Bana, Azam pia na APR kutoka pale Rwanda, unampa nafasi Azam?
Azam atakuwa na mtihani kwa sababu ya kikosi chake kaingiza maingizo, wachezaji wengi hawana experience kwa sababu pale Kipe Junior ameondoka, Dube hayupo, Faisal ndio huyo hatiati, sio kama atabaki. Alafu hata viongozi wao hawana experience na mashindano ya kimataifa. Lakini yule APR yeye msimu wa mwaka jana ameenda mzunguko wa kwanza akapita ule, akaenda mpaka mzunguko wa pili. Umeelewa? Kwa hiyo akaja akatolewa na Piramidi. Kwa hiyo yule inawezekana akamsumbua nani? Akamsumbua nani? Akamsumbua Azam. Na akitoka hapo anakutana kati ya mshindi wa nani? Wa Piramidi na nani?
Kuna mimi na JKU.
Na JKU. Ambapo hapo Piramidi ashapita hapo. Kwa hiyo atakutana na Piramidi. Akipita hapo anakutana na Piramidi. Safari
Naona kwamba Azam safari ndio imeishia hapo.
yao itakuwa imeishia hapo.
Hizi clip wanatunza watu.
Zitunze tu. Mimi nakwambia mashindano ya kimataifa ni mapango. Kuna kiza kinene sana. Kuna mambo mengi kwanza yanatakiwa yafanyiwe kazi kiutawala.
Sasa Azam, kinachowafelisha Azam, Azam wanasajili vizuri. Wanakuwa na wachezaji wenye viwango bora. Wachezaji wao viwango vyao vinaenda kupungukia pale pale. Na ndio maana wakitoka pale wakirudi kwenye hizi timu kubwa huwa wanaamka tena. Mfano Mdasili, si umemwona? Umemwona Shwaboy? Umeelewa? Ndio wachezaji wa Azam wanavyokuwa. Wanaenda kuamkia timu za pili. Frank Domayo mwenyewe umemwona pale, amesema kaisha, umemwona na Mungu kule. Mpaka akabidhiwa kapteni. Kwa wachezaji wa Azam wana viwango vikubwa, isipokuwa ile pressure, msukumo wa mashabiki na utawala haupo. Ukikosea unalaumiwa na benchi la ufundi. Hakuna mshabiki atakayeshika simu aanze kukuchachafya kwenye mitandao ili ujirekebishe, hamna. Kwa hiyo hiyo pressure wanaoikosa Azam ndicho kinachowagharimu, kinachosababisha wasifanye vizuri. Hawana hata msemaji ambaye anaweza akawasema wale wachezaji. Hivi kwa mfano angekuwa na mtu kama mimi napiga kelele, mechi imeisha kelele, wachezaji wangejielewa. Lakini sasa tatizo la Azam, yani tatizo ndio liko hapo, hawana pressure ya aina yoyote, hawana msukumo.
Wengi walitegemea pia bwana bara ya Chama kwenda kule, labda ungeenda kuleta pressure. Vipi bwana, watu walitegemea hivyo bwana, kila comment ambayo inapita kwenye video yako wewe ulisema unaenda Azam bwana, walitegemea pressure kutoka kule.
Lakini nilieleza kwa nini niliwaaminisha mashabiki wa Simba kwamba Chama yupo. Ina maana niliepuka kuongeza mpasuko ndani ya uongozi wetu ili uweze kufanya usajili vizuri. Ndio maana kwanza niliwaaminisha, sababu wananiamini, niliwaaminisha Chama yupo. Lakini mimi nilikuwa najua Chama hayupo miezi miwili. Umeelewa eh? Miezi miwili. Kwa hiyo mwisho wa siku walinielewa na wakaja wakapoa. Walivyopoa hata taarifa ilivyotoka. Umeona kwenye comment kuna mshabiki wa Simba ambaye analalamika kuondoka kwa Chama. Kila mtu anakuambia bora afanye nini? Bora aondoke. Kwanza alikuwa anatujumu, afu pili vile vile kashachoka. Chama nani atuachie Simba yetu? Ndio mashabiki wa Simba, lakini elimu ilitoka wapi? Kwa Jibi Star. Ile ni akili. Wewe huwezi ukawa unaishi hapa kwenu Mbeya, baba yako amekufa Mbeya, afu akupigie simu. Wakupigie simu hapa eti wakupigie simu, wewe bwana Ngwale, babako amekufa huku Mbeya. Utaambiwa tu bwana baba mgonjwa huku, njoo haraka, kazidiwa. Ukifika pale unakutana na umauti wa mzee wako. Kwa hiyo na mimi niliwatumia akili sawa ya kisaikolojia katika kuwashusha pressure mashabiki wa Simba, na nilifanikiwa, walipoa.
Bwana, issue ya Lameck Lawi vipi bwana? Tumeona Simba mmekimbilia TFF.
Semaji alishasema na leo Magoli alishasema kesi iko ndani. Kesi iko ndani na ikishindikana hapo tunaipeleka kasi. Na hatujawahi kushindwa kesi. Tulishinda kesi ya Mwilu, kesi ya Ladack Chasambi, kesi ya Bernard Morrison. Hivi kati ya Yanga na Coast nani mkubwa? Na Coast nani mkubwa? Anayejua kufuatilia kesi ni nani? Si Yanga. Lakini Yanga walimshindwa Simba kwenye kufuatilia kesi. Wameenda mpaka kasi huko, lakini Morrison hakucheza Simba. Sasa itakuwa Lameck Lawi. Anacheza Simba wala usiwe na wasiwasi. Mtoto mwenyewe kashagoma, hataki, anafanya mazoezi, ingia kwenye mechi hataki kuingia.
Kwenye hii Kagame
Na anatutia aibu kwenye Kagame. Wanapigwa laana ya Simba. Wanapigwa pigwa tu yeye na mwenzie na Singida wanapigwa pigwa. Umeelewa? Watoto wa Yanga wote wawili, watoto wa GSM wanapigwa kila siku. Umeelewa? Kagoma Lawi acheze, anakaa jukwani, kakasirika kakunja ndita kama. Wenzangu wako Misri huko mnaniweka hapa vipi?
GB 64. Kumbe yeye anatamani kwenda Simba. Kuna wanaomzuia.
Sasa mpaka mchezaji kaja kavaa jezi ya Simba hapo akafanya nini? Kavaa jezi ya Simba hapo akatambulishwa. Jezi wewe unaweza ukavalishwa kwa nguvu. Maana si unavaa kwa hiari yako. Maana anaipenda Simba. Chama jezi kavalishwa kwa nguvu. Mpaka anapostiwa ile kapostiwa na sign kavaa jinsi na shati. Alafu wino uko kwenye kichupa bado anaipenda Simba. Alikuwa anajua Simba watamuita watamuongeza nini mkataba. Lakini mwisho wa siku mwishoni alivyonaye Simba wananihitaji washatu wa thank you, ndio Chama huyu anaenda kuvaa jezi ya nini? Ya Yanga. Tena siku alokabidhiwa kaishika kaigeuza geuza. Itabidi nivae hela, itafanyaje sasa?
Kumbe alikuwa anasikitika.
Utaacha kusikitika Simba, maisha ya Simba matamu.
Bwana, umeona uwanja wa KMC pale?
Nimeuona huko vizuri.
Uwezekano wa Simba kuutumia ule uwanja kama wa nyumbani?
Ni vizuri. Hauna tofauti sana na uwanja wa Azam. Picha yake ni nzuri. Majukwaa yapo, haina shaka.
Usajili Magoli anakuambia kwamba bado. Nataka tumzungumzie kidogo. Crescentus Magoli ni mtu wa aina gani ndani ya klabu ya Simba na kurejea kwake kuna impact gani kwenye soka la Tanzania?
Unapozungumzia mafanikio ya Simba, sawa, ya uwekezaji, lazima umzungumzie Crescent Magoli. Ndio CEO wa kwanza wa Simba Sports Club Company Limited. Si umeelewa? Ndio CEO wa kwanza.
Na ndio sio wa kwanza kuipeleka Simba tena makundi pamoja na robo finali direct. Na ndio sio ambaye alofanya sajili zilizokuwa bora ni Crescence Magoli. Magoli ndo alomleta Chama. Magoli ndo aloleta kina Larry Bwalya. Magoli ndo alomleta kina Kagere, kina Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, Manula, John Bocco, wote wameletwa na nani? Mpaka Jose Luis Miquissone. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni sio ambaye mwenye jicho la tatu akiwekwa kwenye kamati ya usajili ana jicho la tatu la kutafuta wachezaji. Huyu ni mafia ya kutafuta wachezaji. Na anajua kuingia mikataba mizuri ya Simba. Na anajua kuleta wachezaji ambao baadaye inawezekana ikawa isiwe hasara kwa klabu, tukauza tukapata pesa baada ya kutufanyia jambo fulani. Ni Crescence Magoli. Kwa hiyo unapozungumzia Magoli unazungumzia mtu mmoja mkubwa sana, ni mpana, ni jitu moja kubwa sana ambalo lishafanya mambo makubwa sana ndani ya Simba na linaendelea kufanya. Mimi ndio maana ninapokuambia sina wasiwasi, usajili umefanywa na nani? Umeelewa? Magoli sio mchezo. Sasa Magoli pale anaunganika na mwanamama pale. Yeye ndo aliyobeba timu kwenda nao Misri, Barbara Gonzalez. Shughuli yake sio kitoto. Ndio maana nikakwambia mwaka huu ubaya ubwela. Utakachokifanya ndicho tunachokifanya kwa sababu ya hii kamati iliyokuwepo sasa hivi. Sio umenipata hapo?
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.